Vipi mdo popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika channel yetu ya Selleh Media bana. Si unakumbuka ile process ya kuimpeach former deputy president wa the Republic of Kenya ambaye anafahamika kama Rigathi Gachagua? So unajua hiyo process venye iliharakishwa teketeke sijui nini, baada ya kutimuliwa akachaguliwa mwenzake kumreplace na akaapishwa mara hiyo hiyo bana, sio? So hiyo process yote bana, kuna zile vitu kulikuwa na push behind it bana, cause pia ma MPs wameonekana wakiropoka wakisema pia rais alikuwa na mchango mkubwa, ambapo pia alikuwa anawapigia ma MP anawaambia kama ni rafiki yangu bana, nisaidie kuvote yes bana, tumtimue jamaa. Kama ukikosa kumtimua basi hautakuwa rafiki yangu, unaona. Wengine wakacheza kweli, na pia kuna wenye walikuwa wanalipwa bana, ma MP na kana bana, walikuwa wanalipwa like 5 million. Hizi zilikuwa tu za chini ya maji bana, unaona. Lakini sasa imekuja kudhihirika kweli ya kwamba yani wale majamaa walikuwa wanalipwa pale Senate, majamaa walikuwa wanalipwa kitita cha pesa ambacho ni kinono kiasi, ambapo ma MP walikuwa wanalipwa mita 5, maseneta walikuwa wanalipwa 10 million. Hii ni kulingana na mujibu wa Okiya Omtatah pia ambaye saizi ni independent senator, yani yeye aliingia pale bila chama, alikuwa independent candidate akagombea na akaingia pale. So waga anabonga independently na waga anafanya kila kitu ambacho kinafaa kulingana na sheria. So jamaa aliweza kulipwa bana, aliweza kudhihirisha kwamba katika interview yake na Oga Obinna aliweza kudhibitisha kwamba alilipwa, yani pia alikuwa amepewa, he was offered yani 10 million, unaona, ndio I impeach ama vote yes kuimpeach Rigathi Gachagua, lakini akasema kulingana na ile situation venye ilikuwa haikuwa inafuata sheria vile inafaa, so ye hange support impeachment ya former deputy president Bwana Rigathi Gachagua. So hii basi imekuwa ni kweli ya kwamba yani imedhihirika bana, serikali iliweza kuspend pesa ambayo pia haikuwa kwa budget kuwatimua ama so it's true bana, serikali inatumia pesa yetu kwa njia ambazo hazipendezi kabisa. Wanawekeza mahali ya kufai, unawekeza badala ya kufanya maendeleo unawekeza kwa kuimpeach ama impeachment process. Vitu kama hizo wangeweka zile do zote waliweza kuharibu kwa hiyo process, wangefanya tu project moja ya kuwasaidia Wakenya. Lakini pia sina maoni kabisa, we labda unipatie maoni ya kwako bana, unachukuliaje hiyo issue? Niambie tu pale chini kwenye comment section, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu, na kuomba take a second or two and consider subscribing. Na kama ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako. I don't take that for granted mazee. Wacha mimi nisepe mdogo mdogo, kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.